Tabora, karibu Toronto.
Nawaomba makarani wa sensa wanapofika kwenye makazi ya watu wenye mahitaji maalum watumie lugha laini, watumie upendo, wawe wanyenyekevu, yani wajitahidi kwa kila jinsi Mwenyezi Mungu alivyowajalia, ili watu wenye ulemavu wawe huru kujieleza kila dodoso wanaloulizwa. Mkiwa wanyenyekevu, na wenyewe watakuwa wakarimu, na wenyewe watajieleza vizuri, ila ukienda kwa kuwafosi utayakosa mengi, mengine watayaficha kwa sababu itaonekana unamdhalilisha, itaonekana unamnyanyasa. Lakini ukienda kwa lugha laini, kwa upendo, kwa uvumilivu, yani unacheka, unaongea, unambembeleza, unampa elimu kidogo, yani kwa kweli tutaupiga mwingi Tabora, hasa kwenye watu wenye mahitaji maalum. Kwanza hii sensa sana sisi watu wenye mahitaji maalum itatusaidia sana, kwa sababu tuna mambo mengi muhimu. Kwa hiyo dawa ikikosekana hospitalini, waathirika wa kwanza ni watu wenye ulemavu. Hatuna uwezo wa kununua dawa, lakini sensa ikienda vizuri, dawa zikiwa nyingi, tutakuwa tumesaidiwa sana sisi watu wenye mahitaji maalum. Kwa jinsi tulivyo, hali yetu ni ya chini.
Nipende kuwatoa hofu, nazungumzia vitu viwili katika mfumo wa kuhesabu. Lakini nimeona kuna jambo limegusiwa kwamba kwenye upande wa ulemavu inakwendaje. Kila sehemu imebainishwa makundi maalum yanahesabiwa kwa mfumo gani na nani ataenda kwenda kufanya nini katika sehemu gani. Hii kama jamii tumejaribu kuangalia sehemu nyingi sana, makundi haya yameshabainika na jinsi ya kuhesabiwa kwake tayari imeshatengenezewa mfumo ambao utakaoweza kurahisisha kuhesabiwa. Lakini la pili ambalo naweza kuzungumzia ni katika swala la kuonekana kwamba maswali ni mengi sana. Kwa mfumo ule wa zamani yanaonekana mengi kwa sababu kuandika kwenye kaya yenye watu zaidi ya tuseme 30, kuandika mmoja mmoja umalize uandike, lakini kwa mfumo huu wa sasa hivi mtu mmoja anaweza kutumia muda mfupi sana kuhesabiwa, kwa sababu tunatumia mfumo ambao ni rahisi na ni rafiki kwa kila mtu. Kwa hiyo niwatoe tu hofu watu wote kwamba jamani, mfumo huu uko vizuri na wote tujitokeze, tusihofie kuwa na maswali yanaposemwa ni 100 tukasema ni mengi basi tuanze kukimbia kuhesabiwa. Hapana, ni dakika chache sana kwenye kaya husika karani ataitumia na kuhakikisha kwamba amemaliza na takwimu ziwe sahihi. Tunachokiomba tu ni jamii nzima ya Wanatabora tujitokeze kuhesabiwa.
Kwa usafiri wa uhakika, salama na raha mustare ukiwa mkoani Tabora ni NBS Classic pekee. Tuna mabasi ya kisasa kwa safari za kwenda na kurudi katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, Mwanza, Mpanda na Morogoro kila siku. Ukisafiri pamoja nasi tunakuhakikishia usalama wako pamoja na mizigo ulionayo, huku ukipata vinywaji pamoja na taarifa za kuvutia kupitia TV zilizopo ndani ya mabasi yetu. Tiketi zinapatikana katika maeneo yafuatayo: Arusha, Ngarenaro, kona ya Nairobi, 0758315641. Dar es Salaam, Magomeni Mapipa, 0757404570. Mwanza, Nyegezi stendi, 0782459423. Dodoma, CBE 88 na 4 Ways, 0754770737. Morogoro, stendi ya Msamvu, ofisi namba 19, 0684255530. Kigoma, Mwanga Nguruka Gesti, 0620817027. Mpanda, stendi kuu ya Mizengo Pinda, ofisi namba 18, na Tabora, stendi ya zamani nyuma ya NBC, 0712893193. Kiloleni, gereji ya NBS, 0768168629. Pia
Suden, njia panda ya Dar es Salaam.
kwa simu namba 0765426731. Mbali na usafirishaji wa abiria, NBS Classic tunasafirisha mizigo na vifurushi kwa usalama na uhakika kote katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Karibu NBS Classic. Asante kwa kuchagua na kuamua kusafiri kupitia mabasi yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.